Alitoka kwa system kitambo. Hata hiyo nikimpiga ngumi najua ni why. Nilimpiga ngumi kweli kweli because najijua. Hiyo nayo sidanganyi. Mimi nilimgonga because najua yuko kwa system. Haisi nipeleka mahali. Sasa ile polisi walianza kuitiza house fight. Nikamwona akaenda akajificha kwa pipa. You know me? Mi maraya. Mi maraya, mi nilikuwa natafuta boyfriend. Baby, mi ni gay. Najikubali. Mi usiniletee. Akajipipa kwa hiyo chuma, hizo vitu za kutupa takataka. Sasa ile polisi wanaitisha house fight. Namwambia sasa ona utachile. Mi nitatumiwa au hapa makaratasi mabarua. Vile polisi vile walikuja jana wanajua kwangu. Sasa mwenye na wewe ulituma mapolisi waambie sina hiyo time yako.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yes! Huyu jirani anisikii, itabidi nichukue mwiko. Huyu jirani kama anisikii, nafanyanga hivi. Tap tap the screen, share live. Nimerudi. Nimerudi. Tap tap the screen, share live and share. Kama sikio unasima stima. Come close my door. Yeah, I'm going here. Sitaki kuonyesha nani bianga. Close right now. Wanani. Yeah. Twende. Tramu imepita. Ah, Kadama, welcome back. Hey, maya tieno. Ati huyo ni bwana, hapana ni security. Saida sina nguvu wananijua. You look handsome, baby. Wow. Sijawahi meet mzungu handsome hivi yako kama. Huko Germany kwambia mtu tushatoka tena. Eh, mimi ni ndio huyo Sandra. Kwani unatembea kama kuna mashida? Jamani, tumechokeza hizi. Kuna tramu imepita saa hii nikiwa ndani. Unajua kuendesha skuta uniendeshe nikushikilie nyuma.
Niue.
Mimi sijuangi kitu.
Na hii pombe sana.
Sijui kuendesha. Unaona kama huyu vile anaendesha. Kai na mvua unaona inataka kunyesha. Eh, Fara nikomeni. Uzuri mtoto yeye anapenda bia. Ati skuta. Wah, atafika hao. Okay. Kai mvua inatunyeshea. Tujifiche wapi?
Inakuja in one minute.
Tuchukue hata hii basi kama. Ui,
Ayeni huko.
Kai.
Tuende na hii basi.
Ah ah, tram.
Tunanyeshewa guys, yaki tutanunua gari lini? Tumekuja kujificha huko. Mvua inanyesha huko, tumekuja kujificha huko. Because si hatujanunua gari. Aki. Ui, ndio hiyo. Ndio hiyo. Mimi najuanga ndio hii. Kuja.
Man legt da eine ab und sagt, ja, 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 hat alles seine Richtigkeit.
Si ni mbili tu. Unasikiliza masana yao.
Das eine ist natürlich, dass man Gewinn macht mit dem Geschäft. Das andere ist, dass man das Geschäft mal anschaut.
Ati Mama Nyandusi hai. Tumeingia tena kwa train.
Das Problem war halt, dass
Si kitambo tumujue kwenye tuko. Mtu anatukujia huko anapata wameenda. Huku tukitoka tunaenda kabisa. Juu nakasirika kweli, kasirika ya nini? Mi nalianga saa ile niko mrefu. Sana ulia kwa saa ile ako mrefu. Ati nyinyi mnakasirikanga kweli hata. Tunakasirikanga but huwezi ajeso. Ya, mi hata nikasirika hakuna mtu anaongea. Munifollow kama hujanifollow hii account. Ile umbwa nilipiganga ikipelekwa therapy ni hiyo. Yeah.
Ja, und dass dann tatsächlich aber dann die Wirecard tatsächlich wiederum so weit gegangen ist, da tatsächlich Banken
Nimeona kijana mzuri hapa, hakuna vidole nono, so hakuna kitu kubwa. Angalieni huyo kijana, tusipitishe. Angalieni huyo kijana please, kuna kitu mzuri. Ni mzuri jamani. Shanda tunafanya aje? Hatujajua inafaa kusimama huko mbele. Hakuna vidole kubwa. But ya mnaniona nimeshikilia kabisa. Nani anaweza kutongoza kuna tubia kwa trip? Hata kidogo. Nashukuru timu yangu inanishikilia. Liwe liwalo magumu kwa Mario. Nitende eri nimalize kifungo. Asante timu ya Geoffrey. Mungu awatie nguvu. Tutapambana hivyo hivyo mpaka Mungu atusaidie.
Yeah.
Kama ni ndani tutamaliza kifungo, tutatoka. Msijali. Timu ya Geoffrey leo tutasamehewa because hata mimi nimetusiwa, nimeongelelewa. So lazima na mimi nifunguke guys. I'm so granted to see this.
Excited.
Excited, yeah. Oh, ni sio granted.
Excited.
Nisaidie hiyo bia moja, sioni kama naona vizuri. Niongeze kwanza nione vizuri. I love, thank you so much timu Kadama, timu Kemboi wote, watu wa Saudia, timu ya Saudi yote. Na nyinyi wasichana wa Saudia mnipiganiange hata nyinyi. Mimi nawapigania kila siku na watachatacha. Sitawatacha tena. Lazima na nyinyi mkue kongi, mkue mnatapu mnasema kwani nimepata homa nikienda kutusi watu? Ah.
Nimetumiwa nako. Setani shindo katika jina la Yesu Kristo. Nipe nguvu Mungu. Unifunike na damu ya Yesu Kristo. Tunaenda kuanza kwa hii vita ni kubwa mpaka watu wengine wataniitia mapolisi. Asante Yesu wa Kristo wa Yerusalemu, asante. Tunaenda kuanza. Oh God, baby. Leo mpaka mtaona kiara, don't worry. Guys, wacha tuanze. Mimi ni Geoffrey Comedian.
Confirm. Weka music.
Ah, sasa nitaongea lakini na wewe niende kwangu. Umenianza? Umetumwa na wewe?
Mhm.
Nenda kwanza unapata kapepo.
Yeah.
Grace akibroki rosi kwa refu yangu.
Oh God.
Mkatie nifurute guys dakika moja. Jupiter uko hapa? Ah, hii timu yangu nikaa nayo nikaa inanitia.
Geoffrey, nini hiyo unafungulia fungulia huko chini?
Tomanye tina hayo wanaweka nguse na ringo.
Nje nje naombwa tekeri nachi nagora mbisete nkonya kosiba bagonte naki.
Ono. Ngonya uterera bune busa.
Geoffrey, nimerudi ukachangamka. Na kuna umechangamka umefurahi.
Guys, weka comment section guys, it's not fair.
Control kutopiga kelele. Nasema stop. Guys, kila mtu atume gift, roses, tap tap the screen and me munifollow.
Aki Geoffrey, mi usinisomea aki hata hakuna kitu yako. Mi nilipika for 450 asubuhi.
Ah ah. Si nimeweka simu hapa ya evidence kila mtu. Mi because okani hata mi nimetroliwa. Unajua kabisa nimetroliwa.
Najua.
Leo ndio nimetoka kununua tissue. Si ndio hii tissue nimetoka kununua saa hii. Because lazima nikuwe na evidence. Tissue ilikuwa hapa kama hii. Steve aliana mpaka karibu ikaisha. Mimi mnanidharau. Nimetoka saa hii super. Mimi mnanidharau guys na mimi niliwasaidia. Kuki anajipandisha kila saa.
What happened, Geoffrey? What happened?
Na nini msinifanye emotional, nisaidie tissue ya kulia. Elezea story. Acha tu nichukue.
Not easy. Geoffrey, it's not easy.
No. Bankori tata.
Oh.
Wetera chande kimi.
Mwana minto kwa chande kile ntomera account. Nebire.
No wape.
Ng'o yore maiga buko nyakurara. Karakia.
So kama hivi.
Haya.
Ati
Ah, sijaona sura jo. Nimeona blanketi.
Sandra.
Sandra mwenye alidanganya ati alikata vidole akakaa nazo ndani yangu.
Live sasa uliendanga wapi? Hebu ni follow. Live love.
Hebu Sandra amka, wacha. If you love me as your friend, wacha Sandra amke aseme ukweli. Vidole gani zililala kwake ndani kusema ukweli, haki ya Mungu.
Ulisema kidogo kidogo kwa kitu hatari kama tawara.
Lakini achani kirenainchi.
Guys,
Yani manya yani akatebo bolimo na nikakata nails kaki honestly.
guys, wacha niwaambie ukali baba ikora ndiganda kwana ikora basigari mbachire mwana tindi nkoko bisandi.
Ah,
Lady. Hey, thank you baby. Wacha nianze sasa. Asante kwa kunifungulia wero. Ui. Sasa Okari, wacha nianze.
answer. Na Geoffrey mtu asikushtue.
Nipea habari. Sasa wacha nianze Okari.
Eh. Na ujue mi ni sponsor wako mkubwa, nothing will happen to you.
Wacha nipunguze kidogo. Sasa ya.
Eh.
Sasa ilikuwa hivi. Guys, mnakumbuka last year nilifanya birthday kubwa. Guys, kama mnakumbuka last year nilifanya birthday kubwa. I'm the one who introduce Steve Nice kwa TikTok. Mimi ndio nilitoa Steve Nice Kwa Mwiti akituma gift na mimi nikituma, tukaandikiana inbox. Nikamwambia kuja Ujerumani niko na birthday. Last year, muache this year, tunaongelea ya last year. Sasa hapo ndio nimefunguka na answer. Akakuja akabook hoteli siku moja. Siku ya pili angelala wapi? Nikamchukua kwa hoteli ya Stacy. Stacy akaniambia tuendelee kuextend, tunagawana nusu nusu. Stacy analipa pesa yangu nusu, yeye analipa yangu nusu. Wacheni kabla TC nyinyi guys. Wacheni kuongea no era sasa. Hapana, watu wanajua. Ana aliuliza mpaka miti ya ndoani nitampandisha hapa. Tutoke hapo. Haina shida, sio lazima gift, gift sio kila kitu. Tukatoka hapo. Last year ikaisha, nikamweka tukapigana, akaondoka akarudi US. Steve tukaenda tukarudiana, nikamwambia Steve, oh, tusameane nini nini, tukaendelea na maisha yetu. Tumekuja TC, nikamwambia kuna party day ya Mbolimi because ya Mbolimi alikuwa kwa hiyo party day Okari ya last year. Okari hata wewe ulikuwa, but wewe hukukua, hukukuja. Unajua Okari alikuwa hiyo party day yangu ya last year, but akabaki kwa hoteli akina Sofa ya sijui Sofa nao waliisa aje, sielewi. Ah, jamani. Sasa Okari umemute.
Kuna kitu sijai kukuambia Geoffrey. Walinifungia kwa room ndo nisitoke.
Ururu. Umeona? Ndio usikuje party day yangu.
Nilifungiwa.
Samuel, thank you baby. Wewe ndio umenifanya nimeanza sasa kufunguka. Umepotelea wapi my dear? So, mi nikasema Okari kidogo. Hiyo homa ikinishika nafanyanga nachukua maji moto. Hii maji umeweka chumvi? Uliweka chumvi? Hii maji moto.
Maji moto. Bia na maji.
Kuchukua gari wakapata gari ni yenye imebaki ni ile expensive. Lazima Steve akidrive hapa nikuwa hapo. Nikakaa hiyo kitu kama mwanaume, mwanamke, yaani kangare. Singeachwa nyuma. Nikaweka hapo mbele. Mnakumbuka guys? Mnakumbuka nikisema lazima nikaa hapa mbele? Desi anaenda kukaa pale mbele, namwambia tokeni, nitajiua basi. Desi akarudi nyuma, mi nikakaa hapo. Ha! Steve akinidrive nasikia yani kama gari inaruka. Nasema sasa pilot nipeleke hiyo party day. Ui. Nikamwambia ui. Ana kanyaga kwa hiyo gari. Ananiambia ui. Namwambia akiwacha basi weka gari kando kwanza ninunue pombe. Nikachukua bia ngapi? Uliza Maria wa Italy. Nani wewe unapiga chupa kwa nini? Hii najipangusia makamasi. Ah. Si ni evidence vitu iliisha, so nimeweka kila kitu kando. So kwa nini lakini naona unanichanganya lakini niende kwangu
Ukitaka enda.
Ndio nikamatwe. Napitia magumu unaniangaza magumu. Ati bachati na batata bari kwa marembe.
Evidence iko ready.
Oh God. Chicken chicken yako hapo. Nani sema music? Sema.
Geoffrey, Geoffrey, kuna mtu ananiita ati sawa mama. Mi ni mama ya mtu hapa. Ati sawa mama.
Okay. Na Yaani mimi nimekuja kwako from today. Sifai kuosha hata vyombo. Nimekuwa ukali. Unafaa unioshe. Mimi tunakuja kwa watu tunaambiwa tu.
Geoffrey, wacha nikuonyeshe wadosi vile wanaoperate. Nikuonyeshe saa hii nimepikiwa the best steak na rice. Nimedanganya guys? Ona nyumba yenyewe ninakata, hakuna mtu ananisumbua na nalalia Versace. Ngoja nikuonyeshe.
Baba ni ukali na hii ni wow.
Hii ni Versace ama ni fake? Ngoja nikuonyeshe. Hii si ni Versace hii na hii na hii. Guys, mpaka niko mpaka na farasi hapa guys.
Nishachoka.
Wewe uchoke, ulisema nilikuweka vidole kwanza. Wacha Geoffrey amalize, useme nikuweka vidole wapi mpaka asubuhi. Ghasia hii takupasha leo mpaka utajua. Geoffrey, maliza haraka, aniambie nilimweka, aliweka vidole wapi kwa wapi.
Kwanza nina
Ghasia hii utaamka kwa hiyo blanketi. Ghasia hii
Na newborn baby guys. Thank you for that.
Ukaniweka vidole mpaka asubuhi. What kind of nonsense is that?
Niache comment section, si ndio? Mniache mimi sitaki vita, nimepitia magumu.
Wamechukiza ukali.
Ya, mbona ananifokea fokea na mimi guys napitia magumu. Nilie.
Hapo kwa usiku lia jamani hapa.
Mimi niko emotional.
Emotional ulienda huko kwa Karumi.
Sisi kwa karibu na kama maki mnanitenga.
Na wewe ubebwe. Mimi sijui wewe utakao.
Najua chenye unavalisha mbwa hii.
Nijikute huko.
Simambii. Hiyo inabidi mkunju.
Guys, to focus tuendelee. Guys, tap tap the Ule chali alikuwa ananitaka anaitwa Maverosis.
Usitaje jina.
Na vile alikuwa Ui, kai.
Nimeona. Anasema wewe ni msanii.
No, it's okay. Oh, I'm so sorry, darling. I see you. Ururu. Sasa hata sina mimi ujaribia kila kona. Kai. I'm so sorry. I see you here.
Fasaje.
Ongea na Fazaje.
Ah, I'm so sorry. I was shouting with my Kenyan people. They are so so. Unanielewa na wewe, sio lazima niongee Kizungu ai. So guys, wacha niwaambie, Steve akatoka US. Kama mi ni mtu mbaya, akabook hotel. Mi najua Steve alibook hotel ya one night. Mi nikamwambia Steve aje, tukimaliza huku lazima niende kusungushe Berlin. I must show you how Berlin they look like because I know Brandenburg, the start inaitwa aje hiyo round round. So I told Steve, jamani, wacha tuende basi. Munanielewa Kizungu, it's okay for me, I don't know. So I know to write but I don't know in English to talk. So nikamwambia, Steve, we can go around Berlin. Let's go back to Berlin. Atisi ni chaba. Chaba na watu waliona. Ikabidi niambie best yangu, Rosie, anaitangwa Rosie. Ni lesbian. Si ni evidence kila kitu. Yeah. Tomboy mwenye anamtaka unaweza mule.
Kizungu hicho.
Na kuto ukitaka kama wewe ni kaboto mbo, huyu ni tomboy. So bora ukuwe na pesa, yeye upenda mademu wako na do.
Ah.
Si ndio? Kwani wewe unapendanga wale wenye wanaimba mogiti? Basi yani uulize huko Nairobi utapata watu kwa Kayole akina Nyakwari.
Okay.
Sasa mimi nikasema, hey, huyu best yangu because ana respect because sisi ni LGBTQ. Sana mimi hata mimi ningekuwa lesbian huyu ndio ningechukua.
Hakuna kuachana hii dunia. Yeah, unaona hata kuna kapendera tunahakikisha haki yetu. Yeah, so mimi nikasema Steve, because sasa mimi ni LGBTQ, wacha niende kwa best yangu. Kuki alikuwa na shilingi 1. Sasa mimi nikasema Kuki, wala hivi Kuki na shida anasonga nyuma tukilipa bill. Niko natayarisha evidence. So mimi nikasema aje, because Kuki hupenda kufake, wacha nionyeshe Steve hata mimi ni mtu wa maana. Wapi mbele huko? Kule kubaya. Sasa nikuje niwapembeleza hapa matakataka hizi. Tokeni hapa. Kwanza hata nisime hii live. Ni kwenye evidence ndio nisikuje kurukwa. Hebu nijaribu kutuma hii isibaki huko. Mimi sijali guys, I know fake friends, usiniambie I know fake friends with wa kuambiwa. Ruru, hapa ni wapi? Mimi nicheze. Huyu msichana alitoka kwa system kitambo. Hata hiyo nikimpiga ngumi najua ni why. Nilimpiga ngumi kweli kweli because najijua. Hiyo nayo sidanganyi. Mimi nilimgonga because najua yuko kwa system. Haisi nipeleka mahali. Sasa ile polisi walianza kuitiza house fight. Nikamwona akaenda akajificha kwa pipa. You know me? Mi maraya. Mi maraya, mi nilikuwa natafuta boyfriend. Baby, mi ni gay. Najikubali. Mi usiniletee. Akajipipa kwa hiyo chuma, hizo vitu za kutupa takataka. Sasa ile polisi wanaitisha house fight. Namwambia sasa ona utachile mimi nitatumiwa hapa makaratasi mabarua. Vile polisi vile walikuja jana wanajua kwangu. Sasa mwenye na wewe ulituma mapolisi waambie sina hiyo time yako. Walikuja wa control nothing else baby. Githinji wewe unijui, nitakuhangaisha mpaka utapiga nduru. Malaya wewe. Kazi yako ni kujificha kwa wanaka. Na huyo mwanamke alikuwa ananitusi jana, alikuwa hivi. Huyo mwanamke alikuwa hivi.
Mwenye alikuwa ananitusi na Steve jana, ulimuona? Mapo ilikuwa hivi. Baby, unanijua, unagundua kama nguruwe. Mimi msiniletee ujinga zenu, malaya nyinyi. Mimi nilikuwa na pesa zangu. Nyinyi watu ndio wa TikTok ndio mlisikula. Msiniletee. Chani, nani? Hebu niwekele wimbo ya Baby Hatara ni kidogo. Lakini kwa nini umeweka hii kitu hapa? Sipendangi kujiwatch. Sipendangi nikijiwatch. Alafu sipendangi kuona video yangu ya kesho. Napendanga wimbo nikiona na pale nimechoma naruka. Weka YouTube, weka ile baby hatarani.
Yeah, I'm going to sleep.
Wewe umesafiri saa 1, si utarauka saa 6 usiku. Hebu nipe ile picha yule mama nilichukua screenshot. Ai, mwenye nilichukua alikuwa ananitusi jana.
Kwa simu ya nani ama?
Eh. Nipe nijitumie.
Gani?
Kuna mama alikuwa na mapua kama punda. Umeona ile punda imewekelewa ile mti kutoka kwa mkundu. Sijui ni mkundu wanatombananga hizi punda nazo. Punda inakuanga na kumba. Huko nyuma kuna kuanga na mkundu na nini.
Chukua ndo control.
Si unitumie. Mnakumbuka huyo maraya mwenye alikuwa ananitusi? Usijaribu. Nilichukua screenshot. Mi huyo mama angenitusi, angejua mi ni nani. Ati wacha kuharibia Steve ni pilot. Pilot ya nani? Ya mamangu. Pilot mwenye ananionea wivu nikichangiwa TikTok. Nikipewa pesa. Umeona Steve akichangia pale popote nikichangiwa? Umefutwa kazi. Mimi woi, asante kwa kufanya kazi. Ah, nimeona umetuma namba ya Kenya. Nimeona huko juu.
Nasikia
Unasema mimi bado
Wacha no.
bado mzuri.
Wacha nione huyu mama. Ona huyu mama wakinitusi jana, ona vile anakaa. Wakiwa na Steve. Ati Steve hawa ndio masista zake. Ururu. Si nimewambia mapua. Umeona? We mama nikome hiyo US. Angalia vile nimewaambia mimi ni evidence. Muangalie nikikojoa dakika moja. Ona hiyo mapua. Alafu ana ati mimi ni sister Steve kwa nini? Taka taka Steve nimemweka hapa 3 days. Alikuwa na ara, sijui alikuwa na kipindupindu ya US. Mimi asinilete. Kesho najipeleka huko polisi niwaulize nini walikuwa wamenikujia. Mimi msiwahi niletee ujinga tena. Kesho najipeleka polisi niulize kwa nini, nani aliwatuma? Ni nini? Waniambie ndio nijue ni nani. Mimi hufai kukuja kwangu bila kuleta address mwenye amekutuma. Kesho niko mbio na wao. Hata polisi watanijua. Waniambie ni nani aliwatuma ndio roho yangu ajue.
Wacha niambie roho yangu, nafaa niende huko wanipee majina zao, siende kotini. It is too much for me, baby.
Geoffrey.
Nimeona post ya
Eh?
Unasema poa.
Mambo? Guy Geoffrey.
Mbona huyu mama mwenye alikuwa ananitusi jana ati ni sister ya Steve?
Hey. Ah, huyo ni fietu.
Walikuwa na yeye akinitusi
Ati alikudinya mara mbili.
mara mbili ama
Napenda hiyo part. Ati alikudinya mara mbili. Eh? Geoffrey. Ati alikudinya mara mbili, ya tatu akaweka pupu. I like that.
karibu aniue. Mariamu, lakini kwa nini mnakuanga hivi? Eh, mi nitajiongelesha. Eh, msinilete. Sasa kwa nini mna drop watu?
Nini bana moderators wako?
Moderator, sijui ni kwa nini.
Geoffrey, nini bana moderators wako?
Sijui walimetumwa.
Nikwambie nani amenidrop?
Eh.
Si anaitwa nani? Kwani nimemkosea? Lakini Geoffrey ulimuweza. Ulimuweza. I like that.
Na mi kitu inaniudhi kusema ukweli, sio kwa ubaya.
Eh.
Kitu mimi by the way I was mi upendanga Steve, trust me.
Yeah, umempenda. Yeah, hiyo nayo ni ukweli. You love him.
Hiyo nayo mi ukuanga nampenda kabisa hata kama ananichukia.
Aha.
Sasa kitu inaniumanga akikuja ajui huyu ni nani, ye ulala na kila mtu.
Yeah. Guy, ni ukweli.
Hiyo si ndio kitu imenichamisha wewe.
Na anavaa mpira kweli?
Ula ni kama achielewi.
Ama kuna chenye anasambaza. That's not good.
Aki, unajua wacha nikwambie mahali safi. Si mimi ndio nileta Steve online.
Eh.
Watu wako na
Yeah, wewe ndio ulimweka. Hata tulijua Steve because of you.
ya sasa unajua tulijuana wapi? Akituma gift na mimi nikatuma kitel na yeye alikuwa sijui ametuma well kwa mwiti.
Ah. Mm.
Sasa hapo tukatextiana.
Ah.
Nikamwambia hata mimi naingianga live, akaniambia siku utaingia live.
Ah.
Mimi kuingia live hivi, akanitumianga lion. Hapo ndio tukaanza sana kuwa close.
Aha. Oh, kwa hivyo yeye ndiye alikutumia Lion ndio mkajuana.
Yeah, singemjua
Lakini sasa anakuja kwa sababu yako jamani, alafu anakuruka. That was wrong.
hata kama ananiruka, ajui hao watu wanadinyana na wao ni malaya.
Ah.
Huyu demu anajiuza mpaka ako kwa website.
Dem gani?
Kampuni ya huko ndiyo imeniletea maskari jana. Simi
Okay, dem gani?
sikuki.
Guy anajiuza.
Hata hujui fundi wewe tulia. Kuki si anajiuza.
So alitomba kuki.
Chichi akashuka chini kwenda kuchukua.
Aha. Aha.
Wacha nikuonyeshe kitu hapa.
Unionyeshe.
Tulia. Angalia hapa. Hiyo ndio kitu iliniuma, ili angedinyana silence bila mimi kujua. Hapa. Sio msichana mwenye alitoma, si ndio huyo Kuki. Angalia website yenye anajiuza.
Eh.
Mpaka analipanga, anajiita escort. Unaona?
Anajiita?
Mary uone mpaka kila.
Guy.
Hii ndio kampuni inafaa kuni.
Kanajiuza.
Uoni wewe ni kama hujui vitu mingi. Alafu kitu iliniuma hapa nikiwa rekodi ndio Steve akaona na mrekodi.
Naona. Ah.
Angalia hapo wewe. Hiyo ndio kitu iliniua.
Wait, ngoja. Wa? Guy.
Si unasikia mimi ndio na shauti hapo mkikisiana.
Ah.
Na sheria
Walikuwa walevi.
Unasikia mpaka nikimuuliza sheria akiona.
Ehe.
Oh, alikuwa anatoa usirecord.
Hawakuwa anataka. Angalia hapo.
Guy.
Kwani yule anamtomba? Haki mkikisiana hapo ndio mtajua mjui.
Ni Steve alikuwa anataka.
Unasikia mimi ndio nimeshauti hapo.
Guy, guy, guy.
Angalia hapa na wapiga mapicha wa
Nani ni Steve alikuwa na nyege. Ni Steve alikuwa na nyege.
Angalia hata kwa klabu ni kama sasa hapa Steve ashajua mimi ni nimekasi.
Hebu tuone hapo.
Wacha uone kwa klabu vile ming'ang'ano. Angalia hapa. Unaona ameshika pombe, anang'ang'ania Steve. Huyu msichana nikaa.
Oh, wanang'ang'ania Steve.
Sasa hapa wasichana wanamng'ang'ania kila kona. Unaona?
So, Job nikuulize. Steve alitomba wasichana wangapi huko?
Si vile alitomba huyu nikaanza kupigana, si ndio ilikuwa drama.
Ah.
Bila hiyo
So alitomba msichana eh. So wewe uko sure alitomba Kuki Heaven?
Kuki Heaven walikuwa wamekomboa na Chichi. Ule demu mrembo kwa hiyo pati yote. Wale mamangu huyo demu hata kama alikuwa mlevi. Huyo ndio demu alikuwa mrembo. Alafu mtu wa pili tuseme alikuwa Daisy. Daisy yeye ni natural, unajua hapendi makeups.
Yeah.
Sasa hao wengine walikuwa Steve asubuhi kuona Kuki hii kitu kimetoka kimoja.
Eyelashes, eh?
Eh, hii eyelashes moja ikatoka Kuki, alafu hapa sikabaki white white. Hey,
Yeah.
aje. Sasa hapo ndio vitu zilianza kugeuka.
Yeah.
Amesema sasa mi nilikuwa natetea by the way Sheri, trust me.
Okay.
Sasa mi unasikia hata hapo nikisema sheria akiona.
Yeah, nimesikia hapo ukisema zile akiona.
Unasikia hapo?
Yeah.
Mi unajua ni ule sipendangi mtu hata kama nani tulikuwa tumekomboa hoteli tukisema tumekomboa hoteli,
Yeah. So inamaanisha ulipenda relationship ya Cheryl na Steve. Eh? Eh?
tumekomboa hoteli mimi na Steve, si ndio?
Eh? Eh.
Alafu tukifika kwa hoteli mpaka gari tu, Steve ndiye alikomboa.
Ah.
Nikaambia Steve rudisha gari, but mimi nimeelewa urudi kwa hoteli.
Ah. Mm.
Kuki akakatalia Steve, nikamwambia basi rudisheni na Kuki.
Mm.
Kumbe Kuki Steve kama walinyonyana huko kwa magari ama walidinyana huko tena, wakaenda Kuki akaenda akamshikilia akamchukua kabisa.
Uh-huh. Wait, nikuulize after kurudi,
Sasa Steve hapo amejua huyu ni maraya.
after kurudi ulisikia kama Kuki inanuka kuma ama
Ah, Kuki kuma yake ni ovyo ovyo, ni sakasaka ile ni kama maji maji tu ile.
so ulisikia kama ananuka kuma after kurudi ni kama walitobana na Steve ama
Hata hapa wewe usikii story. Sasa sisi nikasema Sandra anakuja, si ndio?
uh-huh.
Sandra akakuja kesho yake.
Yeah. Yeah.
Sandra nikamwambia Kuki alichukua Steve, mupitie huko.
Uh-huh. Uh-huh.
Sandra akaenda akamchukua, wakakuja kwa room.
Uh-huh.
Nikaingia live online nikianza kulia, hey, Steve ameniacha, nikavaa shati yake.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Alafu Sandra kuleta Steve, haina shida, najua mapesa wangu hawaniteteangi, it's normal. So wewe usiniandikie hiyo jinga, najuanga, don't worry.
Uh-huh.
Mi ni Geoffrey mmoja, siamini
Uh-huh. Geoffrey wewe nakujua. Wewe one man stand, yeah.
one man one respect. That shit unaniandika.
Yeah, wewe ni one man, yeah. Yeah.
Sasa mimi hata polisi wakikuja hapa, mi ndio nitaenda kupigana.
Eh.
Nani saidie sasa? Ngojea chacha yangu isisimike.
Ah, simu isizime ya.
Pati unaendelea aje?
Niko salama. Na Steve umeona kama imefika miaka ngapi?
Hiyo ni ya white.
Ako 42 but kwa nini? Kwa passport ni
Ni?
Ako 38 kwa nini? Kwa masomo ye vile alienda
Wait. Wewe ukiona Steve ni kama imefika miaka ngapi?
Ah, hii Steve ako 42, si mimi najua ile automatic.
Oh, 42. Ni rika la Lady Jacqueline. Yeah.
Eh, najua haina shida, miaka nayo isituruhusu but ni ile
So Sandra kurudi
hizi vitu za white zinaitwaje? Hizi vitu za kitu za white.
Hizi vuvi inaitaka vuvi, white hair.
Anakuanga na hapa kwa ndevu but so lazima anyoe kila siku.
Okay.
So lazima akuwe na hiyo mashini kila siku. Yeye ndiye alinimia ukiwa na kipara unaingiza hivi mpaka akanipea hiyo mashini. So nikamwambia it's normal. So lazima anyoe kila siku aonekane myang.
It's normal, yeah.
So mimi nikamwambia it's normal Steve. Ai, kama ni viara it's okay. Nikamwambia mimi sasa asubuhi nikaamka siku nyingine. Nikaambia nani oh, basi ni mzee, kwa nini hapa nywele za white zinatoka?
Yeah, ni mzee.
Mimi nikaona Steve ameamka ameenda kwa hapo bathroom akanyoa. Eh,
Geoffrey, I want to bant.
Niambie, sema.
Sasa huyu mali safi ameenda akaniweka kwa stori zao za wakina Jack LJ.
Mali safi.
How do I come in?
Mali safi. Mali safi, kwa nini unaniharibia jina?
It's not okay, Geoffrey.
Kwa nini unaniharibia jina kwa TikTok?
Si nimesema wewe ni rika ya Steve. Sio baya.
See, I don't care about Rika.
Na mimi nakujia aje ndani kwa hiyo story mali safi?
Nimepata recording. Ngoja.
You guys are the enemy.
Nimepata recording mali safi ukiwa unaambia Nyakwar Janeko ya kwamba sijui
Mnanisikia guys? Ai, mnanisikia? Pandiseni sasa warudi because sauti.
Geoffrey, mi wananiwekaje kwa mambo zao? Walienda kukula fish jana. Mi nilikuwa najua hata wanakula fish.
Mali safi, hizi story una make up ni za nini? What do you want from me?
Mara ukasema LJ ako pregnant 3 months.
Okari.
Niongee na beste wangu Geoffrey nikisha kukukanyaga.
Eh? Ati?
Unataka nini kwangu? Unataka nini kwangu?
Ati
Si utakuja hapa TikTok ulie mali safi. Shida yako na mimi ni nini?
It's not fair.
Kwani nimefanya nini?
First of all ulisema ile story ya mimba nikailenga. Hiyo ya mimba nikailenga. Jana tena una make up story ya kwamba ati nimeomba mama mwingine Germany pesa ili nilipe bili ya food. Mimi siwezi lipa bili ya food, lazima niombe.
Nyakwar alisema ulikuwa unaongea na mtu nje karibu one hour ukienda kununua pesa.
No, no, no. No, no, I kept ati nikienda kuomba pesa mali safi, niko na hiyo recording.
Ngoja. Nyakwar alisema ulikuwa unaongea na mama ingine nje one hour kama umewacha wanawakula.
Best.
Ati mimi nilikuwa naongea na mama mwingine one hour, mali safi.
Alisema ulikuwa unaongea na mama ingine one hour akikula.
Na kuona hapa
Tunaenda Nyakwar Janeko ndio huyo.
Wewe ni muongo wewe, bloody full takataka, hii mwanaume mjinga.
Mali safi.
Wewe ndio ulianza story ya Lady J, nikakwambia Lady J alienda kwa, kumbe ndio kwa mahali Lady J alikuwa anaongea na simu. Usiniwekelee wewe takataka hii mali safi.
Takataka hii mali safi, we ni takataka ghasia.
Ngoja
Ni wewe ulianza kuambia Lady J jini na ulimi mzito kama ya punda.
Mali safi wewe. Nitakutumia polisi wewe.
Nilete wewe ndo niletea Lady ulianza kusengenya hiyo kitu wewe.
Nitakutumia polisi.
Hata comment section wanajua.
Nyakwar, ngoja. Ngoja nikwambie Nyakwar how this thing started.
Usiwahi nidanganyia comment section walikuwa ukisema.
Wait.
Hata iko kwa recording kwa Alidem.
Mimi nilijibu,
Mali safi we ni takataka
Nyakwar.
Ndio kwa maana Lady J alitoka nje
ghasia, stupid,
Nyakwar.
kuongea na simu peke
useless.
Ngoja niwaambie.
yake.
Mimi nimeshtuka kupata kwa Alidebs
Tungoje.
Mama baby darling.
recording. Nikapata recording Nyakwar Janeko, nimeshtuka.
Ngoja niwaambie how this story started.
Nimeshtuka.
Ulisikia
Tungoje.
Mali safi we ni takataka ghasia.
akisema, si ulisikia akisema nani, si ulisikia mali safi?
Ngoja, wacha niwaambie, ngoja tungoje.
Guys, kwa comment section ambia mali safi ni ghasia.
Hii story ilianza hivi.
Mali safi, wewe ni takataka. If you ever mention my name again,
Ah,
Nitake pretty woman.
Mali safi.
Stupid guy.
Kanyaga umbwa.
Kanyaga punda.
Thank you.
Mtu hata ana sura ghasia wewe.
Mjinga hii.
Unaenda kugesi
Mali safi.
Mali safi, leave my name
bibi.
Shame on you.
alone.
Nipandishie roho.
Shame on him.
Rochi amepanda ako juu.
Roch uko juu already. Hello babe Roch. Nice to see you, my darling. Mali safi amenikasirika.
Geoffrey, huyu ni ghasia, anaenda kudanganya ati nilipigiwa simu mi ndo
Roch huyo boss wangu wa kitambo.
Sasa watu wanatuma gesi ndio na nani?
nilisema.
Imagine. Aki mali safi jamani.
Watu wakiona watu wamependana kidogo,
Mimi nitamtumia polisi.
Nani ametoa mahali safi akuje hapa
Geoffrey wanataka kuharibu.
Ni kama anataka mimi na Okari tukosane, sijui mimi na Nyakwar
atuambie ukweli.
Hatuwezi kosana LJ, mi na wewe hatuwezi guys, we can
tukosane, sijui shida yake ni gani.
My baby ako hapa.
never. You can never separate us.
Because the only woman I talk to mwenye ako Germany ni Okari.
Mark my words.
That's the only woman I talk to mwenye ako Germany kwa simu.
Alafu tuma kitu yake.
Wengine tunaongea tu TikTok.
Geoffrey, hata mi nimeisengenya any of your friends kwako.
Sasa at least Lady Jacqueline umekuja.
I'm so pissed off.
Sasa wacha niendelee. Mumute.
Okay, tumemute.
Mnanichanganya. Mi Steve amekuja ameniachia manguo kwa hoteli.
Wewe yako ongea baadaye, kwanza wacha tusolve hii ya mali safi ananiwekelea ati jana nilipigiwa simu. Mi sijaongea na LJ jana.
Okari, wacha Geoffrey aongee, tutamkanyaga mali safi. Nitafungua live ya kukanyaga mali safi, usijali. Ongea Geoffrey, punguka.
Unijibu hapo we, hata usimute au wengine wanaweza mute, ndio unisaidie kunijibu.
Sawa.
So Lady Jack, tumeenda kwa party day, Steve amenibook hoteli one night.
Yeah.
Nikaambia Steve, kwa nini nienda kulala kwa nani na wewe ni best yangu kutoka last year? Si tuende tulale huko? Akaniambia it's okay. Nikaenda nikalala kwa room ya Steve. Nikaambia Steve basi tuende home. By the way tulikuwa tumelewa, tulianza pombe hiyo Friday kabla ya party. Nikamwambia si tuende basi kwa home. Wewe acha kutuonyesha upstairs za watu please, okay. Tushatoka. Huyu siafunge kamera ndio tu focus. Ah, hizo umbwa zako na wewe funga.
Okari, unachanganya Geoffrey, funga kamera please.
Sasa mimi nikasemaje?
Haya, endelea.
Tuko kwa Ngorimi. Pretty woman, thank you so much. So mimi nikasemaje? Kuliko tuendelee, Steve umekuja kuchinjia Germany. Wacha basi tusunguke tuende kwa klabu. Steve akaniambia hey, wacha tuende tuchinje haraka haraka tuende kwa klabu. Nikamwambia tukaacha mabagi yangu na Steve kwa hiyo room. Haina shida Lady Jacqueline, sometimes watu hujihide, hawataki social media, si unajua?
Najua.
Nikamwambia wacha tuweke vitu basi tuchange, tuoge, tukaoga, tukachange manguo. Sasa tunaenda kwa club. Kwa club hapo ndio vitu ziligeuka. Kuki wanataka, yani kila mtu alikuwa anataka Steve. Mpaka
Tuliona.
So
Mpaka Okari alikuwa anataka Steve. Hebu rudia hapo.
kila mtu. Sasa nikasema mabesti wangu, kila mtu mkichukua Steve, sasa mimi nitabaki na nini?
Allah.
Haina shida, nikafurahia, it's okay. Tukaenda tukakula, tukakunywa. Alafu huyo demu mnaita Broki Broki mwenye alitu invite in party day, Lady Jacqueline. Umeenda party day, pombe imelipwa, watu wa kusafu wamelipwa, wewe hakuna kitu unalipa, ni kuitisha tu pombe yenye unataka. Si alitumia pesa mingi hapo,
Ya pesa.
hatukununua pombe hata shilingi. Mimi, Steve, Sandra tukaenda pale mbele saa ile wakati wa gift. Mi nikamwambia happy birthday, nipe namba nitakutumia pesa. Sijawahi mtumia by the way. Sandra akaenda akasema na nipe PayPal. Sijui Sandra hajawahi tuma ama cha. Steve akaenda akasema namba. Steve hakutuma. Na mtu ametoka US. Ilikuwa laki tu, tumefanya laki hatu. Hiyo ni madharau. Tumepewa pombe bure, chakula bure, pati hatupeani. Hiyo nayo iliniuma, trust me.
Mabeste huwezi fanyia hivyo. Hata kama mi walinipea 50 50, but huko kwa party ya nani, watu tunaingia pale tunajionyesha kwa watu tu, ati tuna dance happy birthday to you, my friends wako wakupea gift. Tunaenda pale tunamuitisha namba na tumtumie. Right now wacha nitume. Guys, wacha mimi nitume saa hii. Mkiwa hapo. Hiyo nayo ni uongo. Si Lady Jack, wacha nitume hapa hapa. Because mimi sipendi kitu ya hiyo.
Okay, mtumie.
Oh, hiyo nayo ilikuwa ipo. Eh, nimewekea do. Hey, baby SK, thank you. Wacha nitume. Wacha nimtumie Amboli mimi. Wacha nimpigie.
Guy we, nani uko na moderator wabaya wanani cancel wakini cancel.
Nani huyu ndio mwenye birthday? Tulia hapo. Tulia hapo my dear. Tulia hapo. Kitu ni right, kitu ya uongo.
Humble me, nimesikia walikucheza au walikucheza.
Steve by the way alinitumia guys. Ah, Steve alituma. Steve alituma.
Okay.
Alituma.
Steve alituma.
Mimi na Sandra ndio hatujatuma.
Steve alituma.
Okay. Na nani? Na Sandra?
Mimi we. Wenyewe watajua watasema wenye wametuma, mimi sitaki.
Wacha mimi nitume yangu.
Nimetetea Steve juu Steve alituma.
Hii wacha nitume yangu ndio hii my dear.
Okay.
Wacha nitume saa hii.
Situmi na hakuna mahali mtanipeleka. Kufeni birthday zenu.
We Sandra.
Mmenialika birthday tumi, tafuteni mabarafu.
We Sandra.
Ah, usiwahi enda birthday ingine kama
Fatuma.
Wajua mimi sikuforce mtu by the way. No.
mi nani Amboli mimi niambie namba 07
0640 6904.
06 40. Unaniambia haraka haraka na mimi si unanijua. 0706 40 690. Si but unajua hata ni kutumia pesa ya mchango ingine, but wacha saini kuweke pesa mingi.
Yeah, haina shida, ndio sababu hata mimi sikuwa na focus na.
Hiyo wacha nikuweke. Usikuje kusema mimi sikupeana gift yake. Hiyo
Hakuna
Geoffrey, mi nakupenda lakini kwa mambo yako na Steve si
Kiwango chokile na iche gochoka na oraka tore karagu nkarikaya. Alikunia.
Okay. Steve Akwara namwekelea.
Ako hapa na sudo.
Mbona unamwekelea Geoffrey?
Oh God. Mimi naekelea simu yako ara hapa. Okay, wacha nilete mapicha. Ona hapa Saida ameara.
Geoffrey ukileta sahi nakupatia 500 za huko.
Amecha simu. Okay.
Akuara kwa wacha
Nipe
Marisa, please don't do that. Geoffrey, Steve alikuwa friend
not okay. Sometimes
wacha
yako.
Geoffrey, it's okay.
mimi humble, mimi wacha nikwambie, mimi hii story siko.
Yeah, Geoffrey, don't do that.
Mimi nimemute hii story.
Steve has been there for you. Mali safi.
Geoffrey, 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 Geoffrey rana kai gatukubochi.
I did not come here for Steve.
Ah ah, Geoffrey.
Geoffrey, Geoffrey, umekasirika?
Huyu ni Steve ameara.
and a comedian.
No, Geoffrey, that's not nice. Wallahi. Geoffrey, please, for my
I love you, woman.
Why you didn't do that?
sake, eh?
That's not okay.
Geoffrey,
Woman, tulie.
Not fine. Geoffrey, it's not okay. I know we love you, but don't say things that didn't happen. Aki
Ukali itabidi nikutoe. Peleka ujinga zako mbali, takataka hii. Toka hapa. Wewe mwenyewe ulikuwa unamtaka. Toka hapa. Ndakudrop mimi. Mimi nitusiwe the whole week mfurahie. Sasa mnanidharau. Pretty woman mnanidharau sasa. Ile siku nikilia mpaka nikakupandisha. Mimi nateseka mnanitusi. Mnaniingiza depression. Mimi nikitusiwa mfurahie.
Tunakupenda Geoffrey, but hatuwezi haribia mtu jina kuara Geoffrey.
Okari, please.
Eh.
Okari, wacha tu hii story. Mute tu please.
Huyu nani nitakufa hapa. Si aliara. Si alikuwa Sandra.
Kuja hapa toka jikoni.
Okay, nimenyamaza Geoffrey.
Hamtakuja sema si alikuwa mgonjwa ama ni nini? Lazima useme. Hakuna hapa lazima
Wewe Geoffrey, rudi hapo waambie moderator wako ache kutuangusha.
Msishukishe Pretty Woman, guys.
sina na
Moderator wanatuangusha.
Msishukishe drop watu, guys.
Roach moderator.
Sema.
Aki hawa mamodereta,
Msidrop watu.
Moderator.
ngoja nikipanda tawashukisha pia nyinyi.
Oh, surely.
Mna tabia mbaya na si kweli.
Geoffrey. Geoffrey, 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 Geoffrey.
Geoffrey ashukisha awatoe hao watu wote mamodereta.
Geoffrey mpango
Walai guys. Guys nakuambia wewe ni alai best yangu. Liwe liwalo.
Me I love you.
Mabeste wangu hawataki hata kunitetea, ni wangu.
Si waambia watu wanakutushukisha watu.
Toa hawa mamodereta wako wanatushukisha ovyo ovyo kwa nini?
Sasa mimi lazima nibook ticket. Let's go to book ticket nikuambie.
Njoo baby, njoo.
Acha nonsense to me. Watu ni waongo.
Msishukishe nani, wanaitwaje?
Watu wako inbox usiku na mchana.
Mbona Okari ameenda wapi?
Sina hiyo time ya inbox.
Mbona hao mama, ngoja nishike jina ya mtu.
Pandisheni Okari guys.
Eh, rudisheni Okari guys.
Pandisheni Okari.
Mpaka Ariana hapa kichwani.
Msituangushe jamani. That was just my opinion.
Mwache kuangusha nani.
Unaona? Me, I love them all. Yeah, I love you guys. Geoffrey na Steve.
Mwache kuangusha Okari.
You guys.
Basi wote niende kwangu nitarudi kesho.
Guy, wameangusha nani sasa? Lady Jacqueline.
Lady J mpandishe Daisy.
Guy, guy, surely.
Waongo kwa mpaka na kuambia Shiro na Daisy ndio watanipigania Ujerumani leo.
Daisy pandisha nani Lady J?
Si ndio nashangaa mbona wanamdrop like surely.
Hata askari wamekuja. Nitamng'ang'ana.
Geoffrey, rudi hapo tuambie nani anatuangusha.
Friend. Kitu ilifanyika but itaki kusema. But kama ni Geoffrey alikuwa na chambo. Yeah.
Geoffrey. Geoffrey, rudi hapo utuambie nani anaangusha watu. It's not good.
But kama ni Geoffrey alikuwa na chambo. Yaani ingetetemeshwa hivi.
Na mkome Geoffrey guys.
It's too much. Na arudi hapo mpaka akaisa kanga kaya. Hai. Totila sasa chupa huko. Asante kwa kuniosa. Alikuja kara chini nimenunua tisho yako. Waliara wakamaliza. Nimenunua, niliwaleta hapa. I'm so sorry kuleta hawa wageni. Sitawahi kuja na mgeni mwingine kwa rumu yako. Asante, Mungu akubariki. Kama hivi ndio wanakuja wanahara halafu wanageuka. Si nilikuwa hapa mpaka nikiwamulikia Steve akipanga manguo. Okari kwanza sasa hii ni block. Lesbian unataka bwanangu. Chikute inbox ya watu. Nichikute na pembeleza watu. Nichikute walai Rosi. Nichikute. Sina hiyo time. Kama ni hivi, kila mtu anaona mali yake. Trust me. Hiyo Ujerumani kila mtu alikuja kung'ang'ana. Hii ndio unageuka. Mbele na nyuma. But kama ni mimi ningetusiwa, kila mtu angeingia hapa. Aseme Geoffrey ilikuwa hivi. Wamejaribu kuniangusha. Mimi najaribu kung'ang'ana peke yangu. Wamejaribu kila kona. Guys, thank you so much kwa kunipenda. Asanteni watu mnanipenda. Vitu zingine tuachie Maulana. Kama ni kotini tupatane kotini. Sina hiyo time na shit. Polisi wakuja tupatane na wao huko, wanichukue wanifunge one month nirudi. Sina hiyo time ya watu mimi, wasiniletee ujinga sawa. Liwe liwalo nani, ukitusiwa, wacha nikuambie, kama ni besi ya mtu. Mimi nikienda kuongea kitu, mimi naonekana hati mbaya. Rochi, wacha tuendelee, sitaki kujua ujinga. Sasa wacha niwaambie sasa, sasa ndio nafunguka, ndio mjue Geoffrey hana msimamo. I don't care. Sasa ndio nimeanza guys. Jitayarisheni viti. Lady Jacqueline yako hapa.
Niko Geoffrey.
Hebu moderator mpandisha huyo. Sasa wacha nifunguke guys.
Niko hapa, niko hapa. Yeah, funguka.
Mimi nakuanga gay mwenye ako open, si ndio? Steve ni gay mwenye hayuko open.
Amejificha, yeah.
Thank you. Now, sijui yeye ni bisexual semaje?
Ako hapa hata sahii ananiwatch. So nikasema huyu chali because anateseka, wacha tuende Berlin.
Mhm.
Alafu wa mabeste wangu walai, mamangu Lady Jacqueline, ukinikuta na wao next time useme Geoffrey, mimi unimiti na Daisy, unimiti na Shiro peke yake, au wengine tumiti tukikunywa from today.
Yeah.
Nikikuja Berlin najua nakuja kwa nani peke yake.
Mhm.
Vitu za uongo mimi staki, staki, staki watu vigeugeu, ati mimi nionekane mbaya. Mimi hai Lady Jacqueline saini kirandi hata Kenya, najua mimi ni nani.
Mm.
Watu wasinione hivi hivi.
Yeah.
Mimi natongozwa na politics.
Ni kweli.
Bwanangu ako kwa politics, ile sitaki kumtaja hapa, anani watch, nitajiharibia nikirandi Kenya. Ako sahi kwa government by fire by force.
Usimtaje,
Nikirandi tu Kenya hivi.
usimtaje Jeff.
Ayendi anatuma magari zote za kunibeba zinipeleke kwenye naenda kulala. Halafu watu wanakuwa na madharau, si nini, kila mtu ang'ang'ane nari yake. Nimeshachoka. Wakati si ameenda Kenya, si amekusiwa na King Master, na yeye ni lesbian. Sasa mimi wakuje, mimi sitaki ujinga za watu. Yaani mimi nikiendelea, nikienda kusema ukweli, hakuna mtu nitetea. Umeenjoy hiyo kitu. Rosi umeona hiyo kitu. But wao ule akiongea, yaani kila kitu mimi nikuwe down and I don't care. Si unanijuanga mimi pesa zangu ndio nisaidia. Ni Ujerumani sitawahi ingia job center, sitajipata nikikula pesa ya serikali. Ukikula pesa ya serikali. Si ningekuwa nakula ya serikali, singeingia online nianze kushout hivi. Ningejipoteza. Kila kazi inalipwa na huyu mzungu. Nang'ang'ana peke yangu nisipate job center. Mzungu ananisaidia usiku na mchana. Sasa yeye ameuliza maskari walikuja kwa nini? Anaandika barua kwa polisi. Kesho napeleka hii ingine.
Kama maskari.
Walikuja sijui kwa nini. So mzungu anafaa kushughulika ajue what things. So mimi kabisa nikizurura, kuna mtu anajua anafaa kushughulikia nini. Sasa hii imebidi aseme, yani sitaki kusema kwa online. Hai mabeste, usiwahi kuwa na mabeste kama hao. Trust me.
Lakini shangaa nataka kuongea tu. Nashangaa mko close.
Sitaki mabeste yake tena, wacha nikuwe na wazungu. Hey.
Mtu anapika Mungu atakaa.
Nichukue mapesa nilikuwa nienda kwangu.
Hi. Say hi, Geoffrey.
Hi.
How are you?
Basi mbukirie tiketi huyu ama nirudi.
They say, how are you?
Uendayo.
You put on your ear. Your
Do you want to hear? Come and talk to Geoffrey. Geoffrey, kuja uongeleshe huyu. Ongelesha mzungu.
Toa ukali hapo juu na umbwa zake waende waumane. Hey.
Ngoja nijiweke.
Hi, how are you baba?
No, they are talking. Come and say hi. Come and talk.
No.
Now are you lying? Wait. Come and talk. Geoffrey is talking to you. That's my brother, my blood brother. That's one who is taking care of me. Yeah, he's taking care of me so I don't fall in pit.
How are you bro?
Falling feet.
He's talking to you. Come.
Nobody's falling feet.
Yeah, come.
Nobody's falling feet.
Yeah, then come here and talk. He is talking to you.
Nani ananiangusha?
Mhm.
Okay. Okay.
Okay, talk.
Hi.
Daisy, can you fucking get out of this screen with your fucking boyfriend?
Hi, how are you?
He's not handsome.
Hawezi mara kwa juu.
Okari ana akili. Okari una nini? Kwani umetumwa?
Guys, wacha niwaambie, Berlin is shit. Msiwahi kai city ya Berlin. Nilikaa hapo 5 years. Karibu nikufe. Nilikuja na nywele narudi na kiara Kenya. Chikute.
No, she's joking. She's just jealous. Look, even she doesn't like me any to get her boyfriend. Come here. This one Okari has no brain. Come, baby. No, she's crazy. She has no brain. Wewe Okari na wewe mavi ya kuku unanifukuzia bwana. Oh. No, this one she's not having brain. Come and talk to my friend. I'm talking to you. Talk to my brother. My brother is Geoffrey. Geoffrey is my brother. The Okari is no brain.
Thank you, my sister.
Come here. This, yeah, talk to, yeah, talk.
Mimi
Muongeleshe Geoffrey ndio huyo.
Hi,
Hi, my brother. How are you?
I'm fine. Good evening.
I'm good. I'm coming Frankfurt next week.
Oh, what, you coming over to Frankfurt next week?
To Frankfurt, yeah.
Yeah, me, I'm married with Deutsche man.
Yeah, with Dutch mother. Congratulations. Don't worry. We're going to host you.
You can host me even your house. I'm so and so.
Geoffrey, that's my man.
Geoffrey anataka kulipisha kisasi.
I saw. It's not your friend.
No, he's my man.
Oh, sasa mi sasa ambali mi nitafutie sasa nitaenda wapi?
I don't understand what you're saying.
Niko naye Geoffrey, niko na
Ghasia hii, angalia umba yangu ghasia.
Okay, the other lady who is jealous, she's jealous, you know.
Kwani naongoza watu, si atabeba mpaka achoke.
This lady is lesbian. She likes me too much. She called Okari. She wants me by force. I don't like her.
It doesn't matter.
It doesn't matter.
Mm.
You like two lesbians?
Oh, it's okay.
You can do threesome.
That's a choice. It's a choice.
You can do it.
You like man?
No, no, no.
Muulize kama anapenda mwana.
Okari is like, you want three women?
No, no, no. I love women.
No, me I'm sexual.
You can take me, Okari and
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.